Half man, half amazing.
Yo, yo, brief brief kama kawa.
So brief, sasa ni leo asubuhi kitu saa 2:30 kulikuwa na press conference ya Willy Paul, Willy Pozee.
Yeah. Aha. Oh.
Somebody call me Pozee.
Hii Willy Pozee ametumia hii clout to the maximum.
Ilikuwa KICC.
Pali oh, ilikuwa KICC?
Leo asubuhi 8:30 kulikuwa na press invite.
Okay. Eh.
So watu wanasema kuna a section of Kenyans, celebrities pia wanasema alikuwa ameleta revolution fiti sana.
Mhm. Eh.
Yeah. Support Kenyan artists, support Willy Pozee. But hapa katikati ma strategists, unajua hizi vitu zinataka pia strategists.
Eh.
Usiamke tu asubuhi prrr.
Unapayuka tu.
Unaweza hata ama inaweza kujengea kweli.
Yeah. Ni gamble. Mm.
Sasa na hiyo venye I think pia jana hiyo kupayuka alihata.
Kuna kitu ilihata tu.
Kuna mahali ilihata juu sasa tena yeye na ngoma inatokea wapi?
Sasa ndio nakwambia like mimi since hii kitu happen, as much as support Kenyan artists, support what what, but character ya Willy
Is questionable.
kwangu mi ni questionable as much as I want to sympathize. Hakuna mi Kenya najua hakukosewa, yeye ndiye alikosea. Hiyo mi, yani mimi hiyo nitalala nayo hata kwa kaburi, unaget?
Alikoseana kweli.
Yeah. Yeye kukuwa na event yake is not a big deal, tuna appreciate people support it. Leo hata namuona ametoa venue ni KICC tarehe 14, si ndio? Ma prices pia zimetoka, place ya kupata ticket pia imetoka.
Imetoka.
Big big deal bro, yani hiyo ni kitu ya kusupport, haina shida cause tumekuwa na vitu kaa hizo. Shin City imepigika, Soul Fest imepigika, yake si ya kwanza.
Kweli.
Kumekuwa na Blankets and Wine, kumekuwa na Mafolk Fusion.
Sauti Sol pia wanafanya zao.
Yeah, so it's not a big deal.
Kweli.
Yeah, so isiwekwe ni kama is the first one to do this. Okay? Yeah, but mi discipline tu ndio issue.
Hebu ambia Willy.
Aya, and then kidogo tu tunaenda hiyo event, but sijaona promotion hata. Okay, yes, tutaingia YouTube tuone ngoma zake, no big deal, but is that enough promotion?
Kweli.
That's not enough promotion. Tunataka kusikia rotation za ngoma zake zinachezwa kwa TV, hazichezwi sasa, ama hazichezwi, hakuna rotation kwa radio station, as much as unasema ati sasa siku hizi vitu ziko digital, but at the end of the day lazima kukuwe na something that kukuwe tu na hiyo pupa.
Sasa hata nani anaweza?
Okay, media interviews nini, unaget, as much as ako na Eric Omondi, hope atamguide poa na hope kila kitu itakuwa fiti, but ego, character lazima ikuwe checked. I'm not, mimi si baba yake, I'm not here to judge or to put sijui mambo mingi na yeye. Najua is human and human is to error, but at the end of the day chenye itafanya upendwe zaidi si kuonewa huruma ati uoshe uoshe, na hakuna revolution atalileta hapo, hakuna revolution bro.
Hakuna alihata huyu kijana. Mi kuna mahali tena na feeling tena.
Hiyo si revolution bro. Kama uli misbehave, uli misbehave, that one we cannot, there's nothing like revolution hapo.
But industry as Kenyans tulikuwa tunasimama na yeye.
Mi okay, wacha nikushow, wacha let me tell you something. Hakuna ati kusimama na yeye, tunasimama tu na yeye in the sense that is a Kenyan soil. Na pia tuseme tuwezi sema tunataka kuexport our bad behavior because you cannot just say that we are yetu tulifanya hivi juu ni kwetu.
Kweli.
We cannot export that because sasa ametu export vibaya. Okay?
So wewe bado unasema Simba baba lao.
Yani Simba ni arati bado bro. Simba tu ni arati. Unaget?
Dangote baba lao.
Wacha nikuulize, time tukifanya time Gengetone ikikam, unataka kuniambia tu kuwa na Kenyan, the best Kenyan content then?
Yes.
See, that was the best Gengetone.
Gengetone.
Arbantone imekam, si imekill waves.
Sana.
Sasa Willy Paul si ni juzi tu hapa bro.
Ni juzi tu siku mbili. Hata poa tu.
Wacha kupoa. Najua kuna kitu inakaa mna itapoesha hii story. Okay? But mimi I wish I know, I know, I know bro, mimi najua Wakenya vizuri.
Wa Kenya.
Hata wewe unajua.
Hilo ni kweli.
Wanasemanga watakupea food unone alafu kama kuchinje.
Siku ya Christmas.
Watakama kuchinje. So kama hujui kuchezea hiyo kadi, hey, relax bro, yani ni kunoma hapa.
Watakukaa.
Mi hata unajua Wakenya.
Hiyo nani kweli.
Kitu itakaa mtu, unaona sasa kama ya Willis Raburu. Wamekupea, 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 wamekunonesha ukaingia event organizing. Event yako ya kwanza ndio hii pa inakutoa nje.
Imekutoa nje.
Una get? Sasa hadi trust issues zinaingia ingia ingilia. Una get?
Kweli.
Yeah, so be careful in what you do. When you perform I'm deadly, I don't have a problem with that.
Na nitakusupport. In fact, hiyo event tutalipia. Because lazima tutaenda tupige coverage.
Kuna mahali amesema, "Bro, nilipigwa vibaya."
Kwani ana security?
Lakini Willy Paul sasa na Willy Paul sasa ni kijana wa Mathare.
Wacha nikuulize.
Mathare tena unapigwaje tena?
Wacha nikuulize. What does professionalism demand? Umelipwa, si ndio Riggs, eh? Umelipwa, what are you supposed to do? We ngoja time yako kuperform, perform. Na unasikia kwa ile list ilikuwa perform 6.
Ya saa 12 mchana.
Haina shida. Wewe si umepewa check yako, wewe piga uende.
Eh, wewe tulia.
Unaget?
Mm.
Hauna security.
Ana ako na madancers.
Hana manager.
Ule dem Liz Jackson.
Ngoja manager wako akupange, usijipange. Sio ushapewa do yako.
Shida pia manager wake ni fan wake. Hawezi mwambia, Okay, babe."
Oh.
Huwezi kuwa manager na babe at the same time. Willy Paul, Willy Paul. Na ukatizaga hizi vitu.
Ah, ni sawa maze, mimi si judge. Big shout out to everyone. Peace maze, briefing brief out.
Half man, half amazing. And this is Bangu Radio.
Subscribe, like, share.